Maabara hii asili yake ni kwa ajili ya ugonjwa wa kifua kikuu. Hatutajiondoa katika asili ya kuanzishwa kwake. Na sasa hivi bado ugonjwa huu wa kifua kikuu unaendelea kuwaua Watanzania wengi. Mwaka 2015 nchi yetu inakadiriwa kuwa na wagonjwa wa kifua kikuu 175,000. Maana yake katika kila Watanzania 100,000 watu 367 wanaumwa ugonjwa wa kifua kikuu. 2015 tulikuwa tunagundua wagonjwa asilimia 34. Lakini kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao Rais Samia ameufanya, sasa hivi tuna uwezo wa kugundua wagonjwa wa kifua kikuu kwa asilimia 64. Wanakuja tunawadetect. Changamoto ya kifua kikuu, watu wanaumwa hawaendi hospitali, anadhani amerogwa na mke na jirani na mume. Amesema vizuri mwenyekiti wa kamati. Nitoe wito kwa watu wa Tanzania, kama unakohoa zaidi ya wiki mbili, unapata homa za usiku, unatoka jasho, nenda kapime ugonjwa wa kifua kikuu. Na TB inatibika ikigundulika mapema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nchi yetu inazidi kuweka historia duniani. Katika kila mgonjwa wa kifua kikuu tunayemtibu, asilimia 93 wanapona kabisa. WHO anasema lengo la kufanikiwa ni asilimia 80. Tanzania tumefikia asilimia 93. Lakini la pili, tuna changamoto katika kifua kikuu sugu. Tunakadiriwa kuwa na wagonjwa wa kifua kikuu sugu kama 800. Sasa hivi tumewabaini ni 432 ambao wamefika. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme na kwamba kama wizara tutaendelea kutekeleza maelekezo ambayo mmetupa ya kuboresha huduma za maabara, ambapo tumenunua mashine za maabara zaidi ya 4500 katika hospitali za mikoa na halmashauri, lakini pia na mashine hizi zimeshapokelewa.